Kwa kufanya hivi. Safety first. Safety first. Nani wale wa kwetu wako wapi man? Wale wa kwangu wako wapi? Wale wa kwangu tangulia. Ilivyo tunavyofanya. Yaani wale wa bahari wanatangulia ili wewe bosi utakapoingia ukizama waweze kukuokoa. Sasa tunapoenda tayari, uko tayari? Tunapanda hizo ngazi.
Imeshikwa na huyu hapa. Imeshika, jamaa kashika.
Hivyo Balance huku na huku. Balance huku na huku. Balance huku na huku. Kuna siti hapa. Kuna siti. Kuna siti, hakuna shida. Kuna siti. Kuna siti, kuna balance. Yaani tunahodha. Mimi hapa ni diver. Kuna investigator. Kwa hiyo kikosi cha timu ya polisi, yaani kituo cha polisi kimeondoka. Kazi zote inafanyia huko. Sasa hawa ndio wataalamu wanapiga sheni. Tunaenda hapo nani tawari kutuelekeza. Tumwachie nafasi sasa hapo aone, tumwachie. Haya. Wengine nenda mbele, nenda mbele, nenda mbele. Nenda mbele. Tuko sawa, tuko sawa. Tafuta mahali pale. Sasa fanya mambo sasa kwa usalama, kwa upepo. Kofia tutavua, tutakupa nahodha afe nazo.
Rekodi. Oya. Ina rekodi.
Sasa tukiwa humu mambo yote
Sasa
shida. Anaweza kuwa kuzamisha.
Seti basi.
Ndio maana nasema nahodha ni kama kwenye gari. Mwenye kofia, mwenye kofia, upepo, kofia upepo, mwenye kofia upepo, mwenye kofia upepo.
Ah, hiyo haitoki. Siendi speed.
Ndio utalii wa ndani. Maji yanaingia na kutoka, ni hapo kuna matundu pia yanaingia na kutoka. Magari yaani yamefika.
Kwenye hii kamba kidogo, okay, ndo kila kitu.
Kama ile gama.
Ndio waliokamatwa ni.
Ndio meli ya samaki wa Magufuli. Okay.
Lakini kuna askari tunalinda. Kwa sababu ukiliacha tu wanakata scraper. Ukikata scraper mahakama inakuja sasa. Na bila kama majini nini au mtu akibahatisha anatoa kichuma hivyo hivyo. Sasa huwezi kukaa hapa masaa 24. Askari yupo, utakuta saizi ameenda kunywa chai. Kuna mtu mgambo yuko hapa. Lakini ili bandari ni atafika.
Hii ni baadaye itafika.
Kwa hiyo nalo nataka itoke ili waweke na wenyewe waweke meli zao. Sasa inatoka kwenda wapi? Nenda tu mbele kidogo. Kama mbele waangalia na nani?
Itaingia kwenye channel ya meli na njia ya
Pita pembeni huko usikaribie. Pita juu. Pita juu. Pita juu. Sisi na sisi tukawa chapu. Sasa. Mwisho ni pale.
Mpaka pale.
Mpaka pale. Kumbe ndio sehemu ilikuwa na injini na nini na mabarafu na nini. Lakini yote ni ya kuwekea samaki mpaka pale.
Na sasa labda kesi inaweza
Na ikisha sasa unaita watu wa scraper wanakata wanaondoka.
wanakatia hapo.
Wanakata hapo. Haichukui hata wiki.
na wote wanazama huko.
Kati ya humo chini ya maji.
Wanakata.
Yaani ndani ya wiki tu imeisha.
Moto unawaka chini ya maji.
Hamna bwana.
Wanatoa pieces
Wanaingia na mitungi fulani na oksijeni sijui na hewa gani ile, wanalipua huko juu, wanazama na uzimiki moto.
Eh.
Kati humo humo.
Hebu nani hapo? Ingia hapo kidogo hapo.
Tena hata wiki haishi hapa, ukiwaruhusu wale hawamalizi wiki.
Eh. Hizi njaa hizi.
Wanasafisha kila kitu.
Felix, uko salama?
Niko salama.
Kumbe unanidanganyaga bana. Kwenye boti ile kubwa unasema unaogopa tunaenda za.
Maneno.
Balance.
Ya, nimeshukuru kwamba nimeweza kuona polisi marini mnafanya nini. Nilivyokuwa naijua, nilikuwa najua kidogo sana, lakini kumbe ni kikosi kikubwa na mna kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba usalama wa nchi yetu unakuwa mzuri, kwa sababu huku majini kuna mambo mengi sana, kuna biashara haramu, kuna uvuvi haramu, kuna mambo mengi, na nimejifunza, nimeona. Lakini moja kati ya vitu ambavyo nitakwenda kuongea na mawaziri wenzangu ni hali ya vielelezo ambavyo mmevikamata, ambavyo kwa kiasi kikubwa vina usalama wa bandari zetu. Na kwa mfano kwa maboti haya ambayo ni vielelezo, tulijaribu kuongea na wenzetu waziri wa Katiba na Sheria, namna tunavyoweza tukatumia utaratibu mwingine wa kisasa wa kuweza kuvitoa au kuviteketeza, kwa sababu vimeharibika, haviwezi tena kutumika au kukarabatiwa, na kwa hivyo kuendelea kuwa navyo ni kuleta hatari sana ya kupoteza bandari yetu na kuifanya iwe ndogo zaidi. Kwa mfano yale maboti yaliyoharibika yaliyoko pale hayawezi kutengenezeka tena. Tutaona namna bora ya kuweza kuzitoa ili kutanua bandari. Kwa hiyo nikupongeze sana mkuu wa kikosi cha Marine kwa kazi kubwa mnayofanya, na nimejifunza. Sasa hapa ni Dar es Salaam, lakini najua Ziwa Victoria kuna maeneo mbalimbali. Kikosi hiki ni kikubwa sana, hongereni sana. Asante.
Nashukuru sana. Nenda upaki awai sehemu nyingine.
Ile mameli ya usafi.
Bandari wana investment kubwa.
Na wana investment
Ila anakuja.
hiyo ndio ya Zanzibar sasa inakuja ile. Inatoka Zanzibar.
Hizi zote za bandari mpaka ile crane inatoa kitu siku.
Hizi za bandari. Hiyo huko chini huko. Kwa hiyo inaishia. Kwa hiyo inatoa michanga inapakia huko bahari inatoka huko chini. Kwa hiyo kila kitakuwa kirefu. Hili meli inakuwa na kila kirefu chini. Kwa hiyo kuna mahali kitaka iende. Hata na hii ukisogea pale utaona nayo inatifua udongo. Kwa hiyo siku ile inabidi
Kwa hii kazi yake ni kwenda kutoa
bandari.
na hili hapa ambayo imekaa kama mabawa hivi,
Na hili hapa ni la bandari hili dogo. La bandari.
kazi yake nini?
Nasoma nani uchafu ile.
Hili ndio unasema la uchafu.
Mchanga kule chini, takataka nini. Sasa kumwaga bahari kule. Yale kule nimeeleza navyo vinatakiwa navyo viondoke. Ni meli za watu. Vile kule vile unavyoviona vyeupe vyeupe.
Ni vielelezo.
Sio vielelezo. Ni meli za uvuvi ambazo ya kuvua. Kwa hiyo natakiwa ziondoe. Unatulia ulipo mpaka ifike. Ndio kasema imefika tu. Ndio liangusha MV Bukoba. Ilipokaribia hivi watu wakaanza kusogeza mizigo na nini, kumbe na rejea limeangalia huko likalala jumla.
Kwa hiyo kama hili boya hili.
Ili na nini ndio nazuia hii boti isigonge ukuta.
Ndio nasema hili.
Linaelea tu hivi. Hivyo hivyo. Ila limefungwa. Kwa hiyo hapa haliwezi kugonga.
Afande kofia. Hii ya kamanda.
Sehemu ya vielelezo ambavyo vinakuwa ni shida kwa Marine Police. Na Marine Police wana kazi ya kuvitunza vielelezo vyote, kesi ziko mahakamani. Kwa hiyo kama mnavyoona, tumeweza kuona kule ambapo ile Tawari Kiwani, ile meli iliyokamatwaga na samaki toka mwaka 2009 mpaka leo bado polisi Marine wana kazi ya kutunza na kuangalia. Kwa hiyo tunadhani ukijumlisha sasa na haya mengine maboti ambayo yamechakaa na ambayo yamebaki kama vielelezo na kesi ziko katika hatua mbalimbali, tunaona ni namna ambayo kwa kweli lazima tuishughulikie. Na hapa eneo limekuwa finyu, lakini pia zikizama na kunakuwa kuna matishio ya kuzama. Endapo hizi boti za vielelezo zitazama katika hili eneo, hii bandari hapa, hata hizi boti zinazokwenda Zanzibar itapungua na itakuwa ndogo, na hali hiyo itapelekea kuwa na gharama kubwa sana katika kuhakikisha kwamba tunaitoa. Kwa hiyo nilikuwa nadhani tunafikiri ni vizuri tukaongea na wenzetu wa Wizara ya Katiba na Sheria tuweze kuona namna ya kuweza kuchukua vielelezo hivi na hatua nyingine ama ya kuviondoa au kuruhusu wenye mali zao kuweza kuvichukua, lakini tutaangalia utaratibu bora zaidi ni upi, kwa sababu kuna vingine ambavyo vimeharibika kabisa, tuone namna ya kuweza kuvidispose. Kwa hiyo tutajaribu kuongea na wenzetu na idara zingine wakiwepo bandari, tuweze kuona namna bora ya kufanya. Kwa hiyo tumeenda kuangalia kule na tumejifunza mambo namna ambayo madhara yalipo. Kwa mfano ile Tawali Kiwani imeshazama kabisa, na inavyoendelea kuzama maana yake ile bandari pale ya Tafiko na Tafiko basi maana yake pale hawana uwezo wa kutumia pale, na hivi Tafiko wanafikiria kuireform. Kwa hiyo wana kazi kubwa, na wameshatuagiza kwamba tutoe lile boti lile ambalo linazama pale ili wenyewe waendelee kufanya. Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kufanya, na ndio maana nikasema lazima tuzungumze, kwa sababu hiki ni kielelezo, kipo kwa ajili ya matumizi ya haki. Kwa hiyo lazima lakini lazima kitoke. Basi tulichojifunza kwa namna kubwa huko tulikokwenda. Yeah.
Mheshimiwa Waziri, pengine ni vielelezo gani vilivyopo hapa na ni vingapi na vimekaa kwa muda gani?
Yes, ni vingi na vimekaa kwa miaka mingi, vingine miaka 6, miaka 8, miaka 10 na kitu.
Vyote ni vielelezo. Sasa tujaribu kuona hata namna bora ya kufanya hata kwa kuongea na idara ya mahakama. Ndio maana nimesema tutawashirikisha mawaziri wenzangu wanaohusikana na masuala ya bahari, na hapa maana yake ni bandari, na sisi wenyewe Wizara ya Mambo ya Ndani, Wizara ya Katiba na Sheria, ili tuone namna tunaweza haki ikatendeka, lakini pia utaratibu huo usihatarishe usalama wa bandari yetu.
Kuna kesi zozote zipo mahakamani?
Zipo kesi nyingi ambazo ziko mahakamani na unavyoona vielelezo vingi tulivyoviona kule na hivi tunavyoviona hapa ni sehemu ya vielelezo hivyo. Kwa hiyo unaona vimeziba eneo kubwa sana, lakini ziko boti ambazo zingine hazitumiki, zimeharibika kabisa na haziwezi kutumika tena na serikali. Tuone namna bora ya kuweza kama kuzitoa tukaziuza, watu wakachukua kama scraper ili kupata nafasi, kwa sababu hapa hata namna ya kuendeleza hapa ni ngumu sana. Hiyo ndio changamoto kubwa.
Naomba tuzungumze na kamanda.
Nakushukuru sana kwa kutembelea. Hapa ndio polisi wana maji. Kama changamoto ulivyoziona, sisi ni wataalamu wa kwenye maji. Utaalamu wa kwenye maji uko mwingi. Kuna sisi ambao ni manahodha wa kuendesha vyombo kama ulivyoviona. Kuna wataalamu wa kutengeneza injini. Mfano hapo tulipopita unaweza ukajaza nyavu. Zile nyavu zikishajaza kwenye propela inazimika. Kwa hiyo lazima uwe na utaalamu wa uzamiaji, tunamuita diver. Lazima uwe na mtaalamu wa kudive, linaweza likapinduka au mtu yeyote akajirusha kwenye maji. Uwe na utaalamu wa kuzamia maji na kumwokoa huyo mtu. Uwe na utaalamu wa kupiga silaha, kwa sababu maji ulivyoona yanacheza cheza, bunduki inaweza katumbukia kwenye maji. Kwa hiyo uwe na utaalamu wa kuifuata kwenye maji ukaiokoa. Uwe utaalamu wa kumlenga haramia huko alipo, pamoja na boti kuyumba, ili umpige na umkamate na usimuue akiwa kwenye maji. Kwa hiyo hiki ni kikosi cha wataalamu. Changamoto ndio hizo alizosema Mheshimiwa Waziri, amejionea mwenyewe. Tatizo ni vyombo tunavyokamata vinachukua muda mrefu kusikilizwa. Na changamoto yake kubwa ni kwamba unapokamata kule ni kwenye maji, ukanda wa bahari, ushahidi wake kuupata nayo inakuwa ngoma. Lakini tunajitahidi tukamisha upelelezi mapema na kesi zetu zinaendelea. Nafikiri changamoto Mheshimiwa Waziri atatusaidia angalau kuzitanzua. Nashukuru sana Mheshimiwa. Karibu tena siku nyingine angalau
Asante.
Labda ungetusaidia kwa maana wewe ni eneo lako, takwimu kwamba hivi vyombo viko vingapi, na kama tunaweza tukapata takwimu za mwaka, mmejaribu kuokoa watu wangapi ambao walikuwa
ndio.
Kamba haiwezi kuwa nazo.
wamefariki.
Vyombo vipi unavyosema?
Hizi boti ambazo zimeharibika ambazo
Vielelezo. Yaani mpaka sasa hivi ukiondoa vile ambavyo tumesha vidispose, yaani tumesha virudisha kwa wenyewe au kuviharibu, tuna boti saizi 12 ambazo zote zimeshaanza kuharibika na kuwa mbao. Lakini changamoto ni hizi meli kubwa zilizokamatwa na dawa za kulevya. Hapa zilipo zina miaka 6. Huko ndani ukiacha tatizo la kawaida, kuna propela ambayo inazidi inasaidia kuzuka kwenye maji ili boti iweze kwenda mbele. Sasa imepata kutu. Baada ya kupata kutu imeachana na ubao pale palipokuwa imeshika. Kwa hiyo pale katikati kutu lipo panaingiza maji kuingia kwenye meli. Sasa maji yakishaingia kwenye meli na ifanye kazi na itembei, siku yoyote tu inaweza kaizamisha. Kwa hiyo inatugharimu angalau kununua water pump. Kila siku hapa tunakuja angalau kuchota maji. Kuna siku tulichota mapipa karibu 100 yakiwa humo ndani ya kwenye maji. Kwa hiyo tunazidi kuyaokoa kwa njia hiyo.
Tuambie na hali ya usalama kwa kipindi cha miaka miwili iliyopita au mwaka mmoja uliopita. Changamoto zilizopo tuko mbele ya Mheshimiwa Waziri hapa.
Hali ya usalama wa bahari naweza nikajisifu na wala sio kujisifu, ndio hali halisi. Bahari kwa kweli ni shwari. Kulikuwepo na changamoto kama ulivyoona pale, watu wanaitumia bahari kufanyia biashara zao ambazo si halali, lakini tumeweza kudhibiti vitu vyao walivyokuwa wanavitumia. Nafikiri umeviona pale, tumevikamata, tunavyo. Vitu vingine tungekuwa na nafasi tungeenda pale TRA, mali wanazokuwa wanasafirisha viko pale TRA vinafanyiwa kazi. Umeona boti moja iko pale tuliwahi kukamata na maharamia, kesi iko mahakamani. Kuna kama mtaweza kufika kule Msumbiji, kuna hii changamoto iliyoko kule. Boti yetu ndio inafanya kazi. Watu wameshaacha kutembea nchi kavu, wanapitia kwenye maji. Kwa hizi boti zangu unazoziona, mara moja kwa wiki waga tunaenda Mtwara, tunaifanya hiyo kazi, na ndio maana wanakwepa. Sasa hivi utawasikia wako sehemu nyingine, lakini sio pale Mtwara, kwa sababu sisi tuko macho. Ukienda Tanga kuna changamoto ya Mombasa. Kule kuna madawa ya kulevya na vitu vingine, ingawa siwezi kumtuhumu mtu. Lakini boti yetu hata juzi ilitoka huko, tumekamata, tuna boti tatu ziko pale Tanga, tukikamata wahamiaji haramu zaidi ya 100. Ukienda kwa Tanga pale kwa RPC atakueleza mmoja anaitwa nani nani, lakini wako pale tumewakamata sisi polisi wa maji kwa kutumia boti zetu hizi. Kwa hiyo bahari ni shwari, na ndio maana tunasema uchumi wetu au uchumi wa bahari umeimarishwa, na bahari ndio lango kuu la uchumi wa Tanzania.
Bila polisi wana maji, bahari yetu hatuwezi, uchumi wetu kwanza utalegalega. Lakini kutumia polisi wana maji, tuweka bahari shwari, mambo yako shwari na uchumi wetu unazidi kuboreka.